Sasa akija atanikubali kweli?
Mwanangu. Karibu ma.
Amefuata nini huyu mama?
Sasa amekuja kwa dada yake.
Ah, kaja kwa dada yake. Umesema maneno alioniambia huyu mama? Si alijifanya katoboa maisha mama ni huko huyu.
Mwanangu, ugomvi wa ndugu unaishaga mama.
Mama, nitolee mtoto wako humu ndani. Nitolee mtoto wako humu ndani huyu. Huyu ni adui yangu huyu.
Dada, ungekaa chini unisikilize alonisibu huko.
Sitaki kujua kwa sababu una roho ya hivi wewe. Dada yako nilikuwa nateseka mara ngapi na kulalamikia naniliu, basi nisaidie mwenzako huku. Ulisemaje?
Kukosea kupo, mimi binadamu.
Ulisemaje? Ulisema hivi wewe si mkubwa, pambana huko huko na shida kijijini. Mimi mdogo wako nakula bata. Sasa nenda kaendelea kula bata. Toka ndani kwangu. Huwezi jua nimepambanaje mpaka kufika hapa. Haya, toka sasa hivi.
Lakini dada, mimi ni binadamu, kukosea kupo.
Mama, msiniharibie mudi. Nilipotoka huko na furaha. Nitolee mtoto wako ndani humu.
Mamangu, we msamehe ndugu yako. Sasa oh, kawini kawini.
Acha tuongee.
Mchawi ni nini ndugu yangu?
Njoo tuongee mama. Mama, mimi hapa ndani simtaki mama. Simtaki hata kidogo. Alafu mama usijisaulishe. Tuna siri yetu ndani huku mama. Au unajisaulisha?
Sasa utafanyaje mwanangu na yule mdogo wako?
Mama, atatoa siri yule hana akili hata moja. Hivi uelewi mama? Atatoa siri zangu ndani huku.
Basi mpangie hata chumba.
Sikiliza mama. Mimi nitampa hela ya mwezi huu mmoja tu, baada ya hapo atajijua mwenyewe. Simtaki hapa ndani kwangu mimi.
Mama, sasa hivi kuna nyumba ambayo mtu unampangisha ya mwezi mmoja?
Mama, atajua mwenyewe.
Nyumba gani?
Mimi sijali. I don't care mama, sijali chochote. Mwezi mmoja mtoe hapa ndani sasa hivi. Mama atatoa siri zangu.
Ni ndugu yako mwanangu yule.
Mama, tutakufa mbona wewe?
Basi mwanangu mpangie hata miezi 3.
Mama sikiliza, unacheza na maisha. Hiki ni hakina masiara, tutakufa mama, tutakufa. Unaelewa? Mimi nampa miezi hiyo miwili, baada hapo sitaki kumuona tena hapa. Sawa mama? Nimemaliza miezi 2. Sasa hivi naenda kumpigia dalali aondoke. Sawa mama?
Haya.
Sasa ndo ukubali, usioneshe udhaifu mama. Sawa, tumekubaliana, naenda kuchukua hela ndani huko mimi.
Haya mama.
Mizimu ya hiki chungu, naombeni mnisaidie kunipatia nguvu ambazo nikimrushia mama yangu anisikilize mimi tu na amchukie ndugu yangu, kwa sababu hata mimi namchukia. Hajawahi kunipenda wala kuniheshimu hata siku moja. Siku zote alikuwa akinikandamiza mimi, hajawahi kunipenda. Mizimu, naombeni mnisaidie. Maamuzi yoyote yale ambayo nitatoa mimi, mamangu anisapoti na amchukie kabisa ndugu yangu, kwa sababu sitaki awe karibu na mimi kwenye maisha yangu. Naomba tuishi dunia tofauti mimi na yeye. Na naweka ahadi hii, nitaendelea kukiheshimu hiki chungu kila siku za maisha yangu. Nani?
Mimi.
Nisubiri huko sebleni, usije huku. Nisubiri, nakuja.
Sawa. Mama, mbona niangalia hivyo?
Kwani jicho lina mpaka?
Mama, nilikwambia kabisa huyu binti yako hawezi kuniacha kwa amani hata siku moja. Anajua kabisa jana nilichoka mimi, nimerudi kazini muda umeenda. Anakuja kunigongea, anataka nini?
Alikuja kuongea chumbani kwako?
Kaja kunigongea, hata kama una nini la maana la kuja kunisumbua mimi sasa hivi nimepumzika. Kitu gani kilichokutuma acha maana cha kuja kunisumbua mimi sasa hivi?
Na we mwanangu una kiranga. We mwenzio kucha nzima anahangaika kuitafuta tafuta nini?
Pesa. Wewe unakuja tena unakuja kumgongea mwenzio. Kitu gani ulichoweza kumgongea chumbani kwake na wakati wewe umepewa chumba chako mwanangu? Umefuata nini chumbani kwake kumgongea?
Mama, nilikuwa nataka tuongee.
Wewe huna chochote cha kuongea na mimi. Stop hapo hapo. Nini sasa unataka kuongea na mimi? Huna chochote cha kuongea na mimi. Binti sikiliza mama. Huyu nampa hela sasa hivi. Dalali nishampigia simu, yupo nje hapo getini. Aondoke. Sikiliza binti, mimi na wewe tunaishi dunia tofauti. Roho mbaya imekujia wewe. Si ulisema hatuwezi kufanikiwa mimi na wewe ni koma ni huko na kula bata. Sasa hivi nini binti kinakusumbua? Sasa sikiliza. Nina hela hapa. Wewe unajua unatakiwa kukaa chumba cha shilingi ngapi? Chumba cha 20,000 cha giza. Unajua choo nakikuta wapi? Mtaa wa pili. Hii hapa kodi ya mwezi mmoja. Hii hapa binti kodi ya miezi miwili, na hii hapa kodi ya miezi mitatu. Mimi na wewe hata ukiniona barabarani hutakiwi kunisemesha, wala huna ndugu kama mimi tena. Mwana Isaya wewe. Lo, romba yako imekufikisha wapi? Sikiliza, mimi na wewe hatuwezi kuishi dunia moja. Mimi na dunia yangu tofauti na wewe na dunia yako. Sasa basi, nyanyua hiyo miguu yako, hiyo ni kodi nimekusaidia. Wema wangu umefika hapo. Nyanyua miguu yako nje. Dalali yuko pale anakusubiri. Sasa hivi nikiingia chumbani kwangu nisikukute tena hapa. Mama, nisimkute huyu. Nisimkute, nimesema. Sasa hivi nenda.
Haya.
Sasa hivi naomba uondoke.
Dada.
Nimesema sasa hivi naomba uondoke. Dalali ipo getini hapo anakusubiri. Mwana Isaya.
Sasa dada nini? Hela ushapewa. Kitu gani? Hapo shukuru Mungu umepewa angalau hivyo visenti vya kwenda kukupangia chumba. Angekutoa hivi hivi na kibegi chako ungefanya nini?
Mama, naona support.
Sio na support, umemfanyia vibaya dada yako. Hata umeenda kugonga chumbani kwake kufuata nini? Kama angekuwa na mtu wake kule ndani, ungefanya nini? Ungefanyaje mwanangu? Mambo mengine nayo ukaege ufikirie wewe mkubwa.
Sawa mama, ila hii ni dunia.
Mizimu ya kichungu. Nashukuru sana kwa msaada ambao mmenifanyia leo. Yaani nimewashukuru na nashukuru tena kwa sababu mamangu ameonyesha hasira yake dhahiri kwa ndugu yangu. Kwa hivyo basi ninavyoona kuanzia sasa hivi hatokaa mtake tena. Mizimu ya chungu hichi, nawashukuru sana. Asanteni kwa kitu ambacho mmenifanyia. Na mimi nitakuwa mtiifu kwenu siku zote za maisha yangu, na nitakilinda chungu hiki kama ahadi ya leo ambayo naitoa tena na tena.